Agizo hilo la mkuu wa mkoa linakuja ikiwa ni siku chache tu zimepita tangu zitolewe takwimu ambazo zimeonyesha kwamba mkoa wa Songwe unaongoza kuwa na mimba za utotoni kwa asilimia 45.
Wasiliana na maafisa elimu, wawasiliane na wakuu wa shule zote. Nahitaji kupata ripoti ya kila shule, ni watoto wangapi dropouts wa kike, na wakuu wa shule watoe takwimu au watoto wa kike dropouts ni wangapi ambao walidrop, waliacha shule kwa tatizo la ujauzito. Nendeni mpaka kwa afisa elimu kata na nipate ripoti ya hao watoto walio drop out, hao wahusika, kesi zao zilichukuliwa hatua gani na zilifika wapi. Nahitaji hizo ripoti zote. Maana RPC nimesema nataka tuanze kuona kazi inaanza kufanyika immediately. Nataka uniambie mmeshakamata watu wangapi within 2-3 days, mmeshakamata wafanyabiashara wangapi ambao wameajiri in child labor.
Sambamba na hayo, Dr. Michael amewasihi wazazi na walezi kuacha tamaduni ambazo zinaonesha kwamba kwa asilimia kubwa wazazi na walezi wamekuwa wakiwaozesha watoto wakiwa na umri mdogo kwa lengo la kupata mali, lakini wengine pia kuwapeleka katika maeneo ya mifugo kwa lengo la kuchunga. Joyce Dianda, Azam News, Songwe.
Azam TV, burudani kwa wote.